Simba hatuna hiana, Simba hatuna roho mbaya na pesa tunayo.
Kwa hiyo kama pesa ipo na kwenye swala zima la usajili mambo yatakwendaje? Kwa sababu inaonekana ni kama vile hamtaki kusajili wachezaji wengi.
Hapana, sio hatutaki, ni kanuni ya mpira wa miguu duniani. Sisi hatuchezi mpira wa miguu wa Tanzania, tunacheza mpira wa miguu wa kimataifa, yani wa dunia. Kwa kanuni za kimataifa, kanuni za soka, huwezi kila mwaka ukasajili timu mpya, huwezi kupata matokeo. Unasajili kwenye mianya ulioona kuna udhaifu, unalifanya replacement ya maeneo ambayo unahisi kuna udhaifu kulingana na mashindano unayokwenda kushindana. Ndio usajili unavyokwenda, lakini ni kama vile maisha ya binadamu, huwezi kuwa na mke mpya kila mwaka ukapata maendeleo.
Kwa hiyo kwenye hizo sehemu sasa ambazo kwa Simba mmeona kuna mapungufu ni sehemu zipi?
Sasa ni siri ya klabu, lakini coach baada ya muda mfupi ataziweka wazi na kila mtu atajua ni maeneo gani tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mna plani ya kusajili wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa utaratibu uliopo tusingependa, unless otherwise wanasema Waingereza, yani labda itokee vinginevyo, tusingependa wazidi watano kulingana na maeneo ambayo tunayaona yana udhaifu kiasi fulani. Sio kwamba hatuna wachezaji, lakini tunahitaji kuimarisha kwa sababu kwenye Champions League kuna vigogo wa soka. Sasa lazima twende tujiandae sisi kwenda kupambana na vigogo wa soka, tujiandae kupambana na wagonjwa.
Sasa wadau wanapata mashaka kuona klabu nyingine zinafanya usajili alafu nyinyi Simba mmekaa kimya mpaka sasa.
Sasa unajua nikwambie Bitunu na Watanzania napenda waelewe. Simba kwa hapa nchini haina comparison. Simba inatoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Naomba hapo unielewe vizuri.
Sawa.
Hapa nchi hii hakuna klabu kubwa, kuna klabu kongwe za Simba na Yanga. Sasa sisi Simba tumeamua kutoka kwenye ukongwe kwenda kuwa klabu kubwa, kwa hiyo na mambo yetu yanakwenda kikubwa. Sisi hatujali sijui Yanga anasajili, sijui Mwadui anasajili, Mtibwa anasajili, Azam anasajili. Hapana, sisi tunakwenda kwa utaratibu wa ambao unafuatwa na klabu zote kubwa duniani. Kwa hiyo tunaiga mambo makubwa, haturudi tena nyuma. Bitunu, msiturudishe nyuma tafadhali.
Kwa hiyo hamna hofu na usajili wa Young Africans ambao wanaendelea kuufanya mpaka sasa?
Yanga huwezi kuwalinganisha na Simba sasa hivi. Kama watu hawataki kukubali, basi ni Utanzania wetu unatuathiri, lakini Simba tunakwenda kwa klabu kubwa. Wacha Yanga wabaki kwa klabu kongwe. Gaga bingwa mara 27, gaga wacha wabaki na hiyo. Baada ya kuwa bingwa mara 27, what next?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba Yanga wataendelea kuwa wateja wa Simba?
Sasa tutaki kuwa Yanga wateja wa Simba wala Mwadui wala Mtibwa. Tunataka kwenda kucheza ligi ili watu waipambanue Simba na Yanga. Watu ndio watapambanua, na ninyi waandishi wa habari mtaona hivi kweli Simba na Yanga wako sawa. Sasa wewe mwenyewe kwa akili yako, yani Mtanzania wa kawaida aone anayekula kwa mama ntilie na anayekula Serena wako sawa sawa.
Moja ya kauli ambazo zilichukua sana nafasi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na ile kauli ya Mohamed Dewji mara baada ya kuweza kupost ama kuandika andiko linaloashiria ni kama hawatofanya usajili ama watafanya usajili kidogo, na hapo iliibua taharuki pia kwa baadhi ya mashabiki na kuweza pia kuanza kujiuliza maswali mbalimbali ambayo mengine ilikuwa ni kuweza kujiuliza kwamba nini ambacho alikuwa akimaanisha Mohamed Dewji mara baada ya kuandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram pamoja na Twitter kuhusiana na kile ambacho kimechukua nafasi. Lakini ukweli ni kuwa ni andiko ambalo aliandika mara baada ya kuweza kuangalia wenzao kwa upande wa Young Africans wameshakwisha kufanya usajili, na hivyo pia kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya andiko ambalo lilichukua nafasi na kuandika kwamba timu nzuri hazihitaji usajili ama kusajili sana dirisha la usajili. Haya ni moja ya maneno ambayo yalisomeka na kuweza kuchukua sana nafasi pia kunako mitandao ya kijamii, na watu mbalimbali pia wakaingiza kwenye mjadala mkubwa kuweza kuona jinsi na namna ambavyo swala hili pia limeenda kuchukua nafasi. Sasa mara baada ya hapo ni kama kumepatikana majawabu kupitia kaimu mwenyekiti wa Simba Mwina Kadiguda ambaye ametoa hofu Mashabiki wa klabu ya Simba kuelekea msimu wa 2021 hasa usajili wa timu hiyo. Mwina Kadiguda amefafanua kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa bodi ya uwekezaji Simba Bwana Mohamed Dewji ambaye aliandika kuwa timu nzuri hazihitaji usajili. Kupitia kituo cha radio EFM, Kadiguda amenukuliwa akisema kwamba tunajiandaa kusajili wachezaji wa 4 au 5. Timu ina mapungufu baadhi ya maeneo, lakini hatuendi kusajili upya timu yetu kwani kikosi tulichonacho kinajitosheleza. Hayo ni maneno ya Kadiguda. Mipango yetu ni kuwa timu kubwa Afrika na sio timu kongwe. Kwa hapa nchini kuna timu kongwe ni mbili tu, Simba na Young Africans, lakini sisi hatutaki kuwa timu kongwe bali timu kubwa itakayofanya makubwa kimataifa. Leo hii ukikaa na watu wa Young Africans wanakuambia tuna makombe 27 na ligi ila ukiwauliza mipango yao ni ipi mara baada ya kuwa na mabingwa wa kihistoria, watabaki wanasema wao ni wakongwe. Simba imekwisha msajili mshambuliaji kutoka KMC Charles Ilanfya na sasa wapo katika hatua za mwisho kumnasa beki wa Coastal Union Ibrahim Ame, ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni wakati wa mashabiki kuwa watulivu kuelekea usajili huo ambao utakwisha pia ama ulikwisha kuweza kufunguliwa pale Agasti 1 na utafungwa Agasti 31, na ligi inatarajiwa kuweza kuanza mwanzoni tarehe 6 Septemba, ambako hichi ni moja kati ya vitu ambavyo itachukua nafasi na kuweza kuwa katika mustakabali mzima wa kujua namna na jinsi ambavyo itaweza kuwa na mtazamo wa aina yake kwa kiasi kikubwa na kuweza kufikia kunako viwango vile ambavyo kila mmoja anatamani kuweza kushuhudia klabu zote hizi hapa nchini kongwe. Lakini wao Simba kwamba wanataka kujitoa na kusema kwamba mustakabali mzima wa kile ambacho watakifanya ni kuweza kufanya marekebisho baadhi ya maeneo. Wachezaji wa 4 ama watano ndio wanadaiwa kwamba huenda wakasajiliwa. Na mchezaji Ibrahim Ame ni miongoni mwa mabeki ambao walishirikiana vizuri sana na Bakari Nondo Mwamnyeto kuweza kuhakikisha kwamba na imarisha katika safu ya ulinzi ya timu yao ya Coastal Union, na kwa kiasi kikubwa alifanikiwa moja kwa moja. Lakini Msimbazi pia wamewafungia vioo Azam kwa kuhakikisha kwamba Beno David Kakolanya hauzwi na haendi popote, na hivyo ni moja ya vitu ambavyo wanafanya hivyo kutokana na jinsi ambavyo wameamua kuweza kubakia na timu yao. Lakini pia wewe kama mwana Simba pia unaweza ukanieleza unadhani uamuzi huu ni sahihi kwa maslahi ya club pamoja na maslahi ya Beno David Kakolanya kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mtazamo mkubwa na yamewekwa wazi. Wako baadhi ya viongozi wa Simba pia akiwemo Hashim Baga, ndakuona unatakuwa unamfahamu, naye pia amesema hauzwi. Lakini pia mpiga picha wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Rabi Hume, amesema ndio kwamba taarifa hii ni kweli kwamba hauzwi, na kuhusiana na yote ambayo amechukua nafasi na kuweka bayana yale ambayo amechukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye ligi hiyo, na kwamba wachezaji ambao wanatajwa wengine kuuzwa kama ilivyokuwa kwa Beno David Kakolanya hawatofanya hivyo, kwani bado wanauhitaji naye kwenye klabu yao hiyo, na hivyo pia ataendelea kusalia kama mchezaji wao kwa kiasi kikubwa kwa muda wote huo ambao umeendelea kuchukua na nafasi. Kwa hiyo pokea taarifa popote pale ulipo, fahamu kipi ambacho kinaendelea kuchukua nafasi na kuwa moja ya vitu ambavyo umeweza kuvipokea kama taarifa rasmi kwamba wekundu wa Msimbazi Simba hawa uzi ama wamuuzi Beno David Kakolanya, lakini pia wachezaji wanaosajili ni wa 4 hadi wa 5. Msikiliza hapa Mwina Kadiguda akifunguka ama kuweka wazi kuhusiana na kauli hiyo ya Mohamed Dewji ambayo nadhani iliibua tafarani kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Simba hatuna hiana, Simba hatuna roho mbaya na pesa tunayo.
Kwa hiyo kama pesa ipo na kwenye swala zima la usajili mambo yatakwendaje? Kwa sababu inaonekana ni kama vile hamtaki kusajili wachezaji wengi.
Hapana, sio hatutaki, ni kanuni ya mpira wa miguu duniani. Sisi hatuchezi mpira wa miguu wa Tanzania, tunacheza mpira wa miguu wa kimataifa, yani wa dunia. Kwa kanuni za kimataifa, kanuni za soka, huwezi kila mwaka ukasajili timu mpya, huwezi kupata matokeo. Unasajili kwenye mianya ulioona kuna udhaifu, unalifanya replacement ya maeneo ambayo unahisi kuna udhaifu kulingana na mashindano unayokwenda kushindana. Ndio usajili unavyokwenda, lakini ni kama vile maisha ya binadamu, huwezi kuwa na mke mpya kila mwaka ukapata maendeleo.
Kwa hiyo kwenye hizo sehemu sasa ambazo kwa Simba mmeona kuna mapungufu ni sehemu zipi?
Sasa ni siri ya klabu, lakini coach baada ya muda mfupi ataziweka wazi na kila mtu atajua ni maeneo gani tunakwenda kufanya usajili kwa ajili ya kuimarisha kikosi chetu kwa ajili ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na mna plani ya kusajili wachezaji wangapi kwa ajili ya msimu ujao?
Kwa utaratibu uliopo tusingependa, unless otherwise wanasema Waingereza, yani labda itokee vinginevyo, tusingependa wazidi watano kulingana na maeneo ambayo tunayaona yana udhaifu kiasi fulani. Sio kwamba hatuna wachezaji, lakini tunahitaji kuimarisha kwa sababu kwenye Champions League kuna vigogo wa soka. Sasa lazima twende tujiandae sisi kwenda kupambana na vigogo wa soka, tujiandae kupambana na wagonjwa.
Sasa wadau wanapata mashaka kuona klabu nyingine zinafanya usajili alafu nyinyi Simba mmekaa kimya mpaka sasa.
Sasa unajua nikwambie Bitunu na Watanzania napenda waelewe. Simba kwa hapa nchini haina comparison. Simba inatoka kwenye ukongwe kwenda kwenye klabu kubwa. Naomba hapo unielewe vizuri.
Sawa.
Hapa nchi hii hakuna klabu kubwa. Kuna klabu kongwe za Simba na Yanga. Sasa sisi Simba tumeamua kutoka kwenye ukongwe kwenda kuwa klabu kubwa. Kwa hiyo na mambo yetu yanakwenda kikubwa. Sisi hatujali sijui Yanga anasajili, sijui Mwadui anasajili, Mtibwa anasajili, Azam anasajili, hapana. Sisi tunakwenda kwa utaratibu wa ambao unafuatwa na klabu zote kubwa duniani. Kwa hiyo tunaiga mambo makubwa. Haturudi tena nyuma Bitunu, msiturudishe nyuma tafadhali.
Kwa hiyo hamna hofu na usajili wa Young Africans ambao wanaendelea kuufanya mpaka sasa?
Yanga huwezi kuwalinganisha na Simba sasa hivi. Kama watu hawataki kukubali, basi ni Utanzania wetu unatuathiri, lakini Simba tunakwenda kwa klabu kubwa. Wacha Yanga wabaki kwa klabu kongwe. Gaga, bingwa mara 27 gaga. Wacha wabaki na hiyo. Baada ya kuwa bingwa mara 27, what next?
Kwa hiyo kwa kusema hivyo unamaanisha kwamba Yanga wataendelea kuwa wateja wa Simba?
Sasa hatutaki kuwa Yanga wateja wa Simba wala Mwadui wala Mtibwa. Tunataka kwenda kucheza ligi ili watu waipambanue Simba na Yanga. Watu ndio watapambanua, na ninyi waandishi wa habari mtaona hivi kweli Simba na Yanga wako sawa. Sasa wewe mwenyewe kwa akili yako, yani Mtanzania wa kawaida aone anayekula kwa mama ntilie na anayekula